Mamlaka ya maji safi na maji taka mjini Bukoba, BUWASA, iliundwa chini ya kifungu cha sheria ya maji namba 8 ya mwaka 1997 sehemu ya 3 kipengele cha kwanza, kama ilivyofanyiwa mabadiliko katika sheria namba 12 ya mwaka 2009 sehemu ya 60. BUWASA likiwa ni shirika la umma lilianza kazi rasmi tarehe 1 Julai mwaka 1998 likiwa na jukumu la kisheria la kusambaza maji safi na usafi wa mazingira mjini Bukoba katika manispaa ya Bukoba. Moja ya huduma inayotolewa na mamlaka hiyo ni huduma ya maji taka. Hii ni baada ya kukamilika kwa mradi wa mfumo wa maji taka uliojengwa pembezoni mwa manispaa ya Bukoba. Mradi wa ujenzi wa mfumo wa maji taka katika manispaa ya Bukoba ni moja kati ya mipango ya mradi wa kuhifadhi bonde la Ziwa Victoria awamu ya pili wa kuboresha usimamizi wa maliasili na hasa kupunguza uchafuzi wa maji ya Ziwa Victoria kwa kutoruhusu maji taka kuingia ziwani moja kwa moja kabla ya kutibiwa. Mfumo huu wa maji taka unaelezwa kupunguza kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa maji katika Ziwa Victoria. Wakazi wa manispaa ya Bukoba wanasema awali kabla ya kujengwa kwa mradi huo mambo hayakuwa mazuri.
Mfumo wa maji taka kwa hapa Bukoba kwa kipindi chote kilichopita haukuwa mzuri, walikuwa hawawajibiki kama inavyotakiwa vizuri. Kwa sasa hivi inatupa matumaini kwa sababu naona wanaweka mfumo mpya. Kwa hiyo tunategemea watakuwa wamejipanga kwa ajili ya kutuhudumia kuhusu huu mfumo wa maji taka. Na ushauri wangu ni kwamba sasa hatuwezi kuwalaumu kwa kipindi kilichopita, wajifunze, waongeze magari, wafike kwa wakati watakapohitaji ili mambo yaende vizuri.
Ilikuwaje mradi huo ukajengwa? Mhandisi wa maji taka kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Bukoba anatueleza.
Huu ni mradi ambao tulipata ufadhili toka World Bank kupitia LVEMP 2, ukiwa na maana ya kuhakikisha kwamba Ziwa Victoria halichafuliwi. Kwa hiyo tukawa tumepata mradi huo, na pia ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Bukoba kupata hiyo huduma kwa sababu haikuwepo kabisa. Huduma iliyokuwepo ilikuwepo ni ya manispaa ambayo ilikuwa imetengenezwa locally. Kwa hiyo wale private operator walikuwa wananyonya maji taka kutoka kwa wananchi kwa bei ghali na kuja kumwaga. Kwa hiyo matokeo yake wananchi walikuwa wanakwepa hizo gharama, wanaamua kufanya njia mbadala yetu tunaita kama kutapisha. Kwa hiyo unakuta nini inachizika inaingia kwenye mto, kuna mto fulani unaitwa mto Kanoni, alafu napeleka ziwani. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, ikaonekana bora tuwe na kitu cha namna hii kuweza kuwasaidia wananchi na kuwapunguzia gharama ambazo walikuwa wanakutana nazo kwa ajili katika kunyonya hayo maji taka kupitia wale private operator. Kwa hiyo pia kwenye mradi huu kama mnavyoonekana hapa, ilikuwa ni ujenzi wa nyumba ile kama inavyoonekana, ujenzi wa choo, nyumba ya ulinzi, mapondi makubwa manne na mengine mawili madogo yako kule chini ambayo inaitwa maturation, ujenzi wa fence na incinerator. Kwa hiyo sisi katika kutoa huduma hii katika kusaidia wananchi wa Bukoba, na unakuta Bukoba unakuta ile water table iko juu. Kwa hiyo walikuwa kwa wakati unakuta kwamba muda mfupi imeshajaa, watakiwa faje wanyonye. Na zile gharama ambazo walikuwa wanazikuta, ambazo walikuwa wana charge ile private operator, unakuta kwamba trip moja ilikuwa inaenda mpaka shilingi 300,000. 300,000 mpaka 400,000. Na kwetu sisi ni shilingi 150,000.
Mradi huo unafanya kazi kwa kiwango cha kuridhisha ambapo wananchi hutozwa 150,000 ili kubebewa maji taka kutoka nyumbani ama kwenye eneo la biashara, kama anavyothibitisha Deodatus Davidi, mkazi wa Bukoba mjini.
Nufaika na huduma ya maji taka BUWASA, na nanufaika nayo kwa sababu ni kwa wakati, hata kama ikichelewa ni kwa siku moja, kwa sababu inakuwa na huduma nyingine. Kwa hiyo inabidi nisubiri hata kwa siku moja, inakuja inanisaidia, inanifanyia kazi kwa kitu ninachotaka. Ni tofauti na kampuni nyingine hizi za mtaani, sababu unaweza ukakuta kampuni ya mtaani yenyewe ina bei kama ile ile ya BUWASA au ni zaidi ya BUWASA, lakini gari lao linakuwa ni ndogo, na wakati mimi na tenki kubwa. Kwa hiyo siwezi kunufaika na ile kampuni nyingine. Ndio maana natumia BUWASA upande wa maji taka, natumia gari lao na huduma yao Ili tenki langu liweze kuisha, kwa sababu gari lao lenyewe linafaa.
Lakini je, mradi huo umeweza kutimiza lengo lililokusudiwa? Jibu analo Mhandisi Yazidu.
Mradi unaenda vizuri, unajiendesha wenyewe kama unavyoona. Tunakuta kwa mwezi tunapata trip kama 35, 30 mpaka 35. Kwa hiyo mradi unajiendesha, unaenda vizuri tu. Na huu mradi ulikuwa umelenga zile kata zinazokaa ukanda wa juu. Lakini kwa sasa hivi baada ya kuona kwamba kuna uhitaji zaidi hata na kule ukanda wa chini kule mjini kati, huu ukiwa unaendelea, lakini bado tuna plani ya kupata mradi mwingine wa maji taka ambao utakuwa ni wa kwenye mabomba direct. Japo huwa hujaanza, na ule mfadhili wake ni AFD, shirika la maendeleo la Ufaransa. Wameshakubali huo mradi kutekelezeka hapa, na sasa hivi umeshaanza, consultant ashapatikana, mhandisi mshauri yupo kwenye stage za mwanzo, ana review ile design iliyofanyika mwanzoni, shamaliza ku review, anatengeneza ile makabrasha zile tender document kwa ajili ya kumpata mkandarasi. Na kwa sasa hivi wameshaanza kazi, wapo kwenye ku review ile design iliyopo na wamesha submit report zile za awali, inception report. Kwa hiyo kwenye hatua za mwanzo, lakini upo unaendelea. Huu mradi ambao unataka kuanza ni tofauti nao hapa tulipo. Huu hapa ni wa kutumia magari, zile cesspit mpitae. Gari la nyonya lilikuwa linamwaga. Lakini sawa kule maanake mtu kama amejenga nyumba yake anakuwa connected direct kwenye system zetu, mabomba yanapeleka moja kwa moja. Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa inasaidia vitu vingi. Kwa hiyo unakuta imepunguza gharama na pia inapunguza hata nafasi. Baada ya kujenga nyumba wengi na septic na nyonya nakula nafasi. Kwa hiyo na sehemu yako tu unajenga nyumba yako, moja kwa moja tunakuunganishia bomba, inaingia kwenye system, inaenda kufanyiwa usafi hiyo maji taka na kuingia ziwani.
Lakini tunawashukuru BUWASA kwamba waliweza kuleta gari ambayo kuna gharama ambayo wananchi anachangia na wanaweza kunyonya yale maji. Lakini ni shauri tu kwamba pamoja na kwamba wameanzisha hiyo huduma, inaonekana bado panahitajika nguvu ya ziada. Kwa maana ya nini? Kwamba unajikuta kwamba kuna changamoto ambazo ziko pale. Changamoto ya kwanza ni unapohitaji lile gari kwa sababu liko moja. Kwa hiyo unakuta kuna eneo lingine tena kuna tatizo kama hilo. Namna ya kupata lile gari unachukua almost siku 4-5 ndio unakuja kufikiwa kupata gari. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba huduma hii ni muhimu kwa jamii, inahitajika. Kwa hiyo ni vizuri ile management na uongozi wa BUWASA sasa kuliona hilo kwa umakini kwamba iko haja ya kuongeza hizi gari kwa ajili ya kuhudumia wananchi ili kuondoa ule usumbufu kwamba ile gari inapohitajika kwa ajili ya mtu kwenda kunyonya yale maji machafu, una mtu aweze kupata ile huduma. Na pia kuweka mfumo mzuri wa kupatikana kile kitu kwa muda. Maanake unaweza ukahitaji gari wakakwambia sijui dereva na gari nyingine anaendesha au dereva hivi na hivi. Sasa unakuta pale mwananchi ambaye anahitaji huduma kwa haraka na analipia, unamchelewesha kwa sababu wewe unataka pesa, lakini yule anahitaji ile huduma yako. Kwa hiyo sote lazima hapa haki iwe sawa, kwa maana kwamba yule ambaye anatoa pesa yake alizike, lakini pia wewe ambaye una wajibu wa kutoa ile huduma kwamba mtu atakapohitaji ile huduma kwa muda husika aipate.
Mradi ukishakamilika utakuwa tumeongeza ile coverage ya watu kupata huduma ya maji taka kwa 30%, kwa sababu unalenga kwa sasa hivi mwaka utakuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza sasa hivi tunalenga kata tatu ambayo itakuwa ni kata ya Bilele, kata ya Miembeni na sehemu ya kata ya Bakoba. Awamu ya pili itakayokuja itaongeza zaidi mtandao, tutakava eneo la kata ya Mgembe, baadhi ya maeneo ya kata ya Kashai na Kaororo. Kwa hiyo tutakuwa tunaongeza ile coverage ya huduma ya maji taka hapa Bukoba mjini. Na kwa sababu tumelenga huko kule mjini kati kwa sababu ndo eneo ambalo water table iko juu sana. Kwa hiyo wanapotumia yale magari ya kunyonya unakuta kwamba kwa mtu, kwa mfano kama ana hoteli pale, kwa wiki mtu anaweza kutana nyonya mara mbili ambayo inakuwa ni gharama. Lakini tushawekea nani zile mtandao ya mabomba inakuwa imempunguzia gharama.
Hayo ni ya BUWASA. Lakini je, hali ya miundombinu ya maji taka ipoje hapa nchini? Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga anafafanua zaidi.
Hakuna yale mabwawa ambayo yako rasmi bado. Halmashauri zetu za mikoa lakini za manispaa na za wilaya pia zinasaidiana na serikali katika jukumu hili. Hata watu binafsi pia baadhi ya maeneo pia wanafanya hiyo kazi ya kuondoa maji taka katika maeneo ya makazi ya watu na kuyapeleka katika maeneo ya kuyatibu. Kwa hiyo niseme tuna takriban zaidi ya nyumba ambazo zimeunganishwa 49,684. Nyumba hizi zimeunganishwa katika mifumo rasmi ya uondoaji wa maji taka, na takriban kilomita 844 za mifumo ya maji taka zimejengwa nchi nzima. Hii unaiona kwamba sasa sehemu kubwa kazi imefanyika, lakini bado haitoshi. Wizara imeelekeza mamlaka zetu za maji kuhakikisha kwamba kufikia mwakani tunatoka kutoka 20% iliyopo sasa hivi mpaka kufikia 30%. Na hili linafanyikaje? Linafanyika kwa kujenga miradi mikubwa, lakini pia kujenga miradi midogo midogo. Pamoja na mfumo uliopo, pamoja na mabwawa yaliyopo, lakini yanajengwa mabwawa mengine 18 pamoja na kukarabati yale mabwawa ambayo yapo sasa hivi. Fedha zake tayari zishatolewa, mkandarasi yuko site na sasa hivi kashajenga, yuko asilimia karibuni 15 ya ujenzi. Ukienda pia Dar es Salaam bado pana changamoto ya huduma ya maji taka, lakini serikali pia iko katika mazungumzo na Benki ya Dunia kuhakikisha kwamba tunajenga mabwawa mengine na mifumo mingine mipya ya uondoaji wa maji taka pale Dar es Salaam. Na mpaka habari ambazo tuko nazo sasa hivi ni kwamba takribani bilioni 391 zitatumika katika ujenzi wa mifumo hiyo, lakini pia na mabwawa ambayo yatajengwa katika maeneo ya Jangwani pamoja na maeneo ya Mbezi Beach kule. Lengo ni kuhakikisha kwamba jiji letu la Dar es Salaam pia linaondokana na changamoto kubwa ya usafi wa mazingira. Sambamba na hilo pia jiji la Dodoma kama unavyofahamu sasa limeshapokea wageni wengi pamoja na maboresho ambayo yanaendelea katika mifumo ya maji safi, lakini tumeona pia tujenge mradi mkubwa pia wa maji taka hapa Dodoma. Pamoja na mradi ambao upo, tutaukarabati huu ambao upo, lakini pia tutaujenga mradi mwingine mkubwa ambapo utagharimu zaidi ya bilioni 184. Ujenzi huo wa mradi huu utatumia fedha za kutoka Exim Bank of Korea, na ndio ambao sasa hivi serikali iko katika mazungumzo na wenzetu wa serikali ya Korea kupitia Exim Bank of Korea ili kufinance mradi huo mkubwa. Na lakini pia vile vile tuishie hapo, miradi mikubwa inajengwa, lakini pia na miradi midogo inajengwa. Ukienda kule Kahama kuna mradi una takriban na shilingi milioni 600 unajengwa. Ukienda kule Lindi kuna mradi pia umejengwa, na ukienda pia miji midogo mingine ya kama nilivyozungumza hapo mwanzo, kama ya Lamadi ina miradi ambayo imeshajengwa, kule Magu imeshajengwa, Misungwi imeshajengwa, na hivi karibuni wataanza kutumia ile mifumo. Na hatuishii tu kujenga miradi mikubwa kama nilivyoongea, miradi midogo pia inajengwa katika jiji la Mwanza. Ukienda pale tunajenga mifumo ya teknolojia rahisi, tunaita simplified sewage systems. Ni mifumo ambayo tumeanza kuijenga kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Hakuna katika Afrika mifumo kama ile ambayo imeshajengwa, imeanza kujengwa Tanzania, na mifumo kama ile ipo katika nchi ya Brazil. Tunashukuru tumepokea wageni wengi kuja kujifunza kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Afrika Kusini, mpaka kutoka Brazil kwenyewe wamekuja kuangalia ni jinsi gani Tanzania inaweza kajenga mifumo mizuri na bora kama ile ambayo imejengwa. Na haijaishia hapo, kwa sababu ile miradi inafadhiliwa na serikali, lakini kupitia fedha za mkopo kutoka Benki ya Uwekezaji ya Ulaya na Shirika Maendeleo la Ufaransa. Wao sasa wameirank ile miradi au wameiweka kipaumbele au wameitafutia tafsiri ya ushindani na wakaiona kama ni miradi bora kutekelezwa katika Afrika kwa fedha ambazo zinatoka katika mifuko yao.